Mpaka kwenye matope. Hii ndiyo Yanga ya kimataifa. Hii ndiyo Yanga Manchester Barcelona. Hii ndiyo Yanga ya Gamondi. Hii ndiyo Yanga ya Arsene Wenger. Huyu sasa hivi sio Gamondi, sema Arsene Wenger. Tumetoa paka ingia upaha. Sasa nahisi baada ya kumgonga mbili kule, zile zilikuwa karibisha mgeni nyumbani kwake huko. Tena alipokuja nyumbani sasa, unajua nilitaka nimpige hata tatu. Sasa kwa mtoto huyo akawa kama mtukutu hivi. Eti baba amekutwanga nne, unajirudishia. Unaona sasa kilichomkuta? Nimempa kitu cha 5. Sasa hivi naambia mtu akikuuliza Yanga ameshinda ngapi, naambia nipe 5. Na hisi wembe uliomnyoa KMC ndio huu hapa. Sasa nasikia kuna jitu anataka kushindana na Yanga huko. Kwenye mechi za ligi limeshinda goli ngapi? Goli ngapi hivi? Goli 6 mechi mbili. Sasa mimi mechi kwenye michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika, mechi mbili nimeshinda goli 7 jamani. Unapata picha gani hapa? Unapata picha gani hapa? Sasa tunajitofautisha, wanyama wako wapi na timu ya wananchi iko wapi? Unajua hii ndiyo mechi za kimataifa. Naombeni kafu ambie na nigee kombe langu kabisa huko. Naombeni kafu nigee kombe langu kabisa. Ndugu yangu.
Mwacha wapi hapo?
Ndugu yangu nani?
Nani mwacha wapi? Al Ahly.
Mwarabu? Mimi ndio naambia Manchester, kumbe Waarabu hapa hapa barani Afrika. Mimi naambia habari za Old Trafford kule, akina Manchester, Barcelona, Arsenal, sijui Chelsea. Hao labda ndio inaweza kawa kipimo changu. Lakini huyu ni shamgudu mbali, nimempiga kipigo cha paka mwizi. Kwa hiyo anayekuja Zamalek hapo Sudani hapa. Jamani. Jamani, sioni kwa kweli kutokea.
Yaani utofauti wa Gamondi na Profesa Nabi uko wapi?
Utofauti ni mkubwa sana. Profesa Nabi kwenye ligi mpaka anaondoka, nikifuta kumbukumbu zangu, sidhani kama kwenye ligi kuna mechi ameshinda 5. Lakini huyu ni Arsene Wenger. Mechi ya ligi ya kwanza huyu kagonga 5. Kwenye mechi ya kimataifa, mechi ya kwanza tukiwa ugenini 2 boyo. Mechi ya pili michuano mikubwa barani Afrika, huyu Arsene Wenger wa Yanga huyu ambaye mnamuita Gamondi, chuma 5 ukijumlisha unapata chuma ngapi?
Argentina.
Baba, unapata kitu cha 7. Waingereza wazungu wanakuambia G7. Kwa hiyo unaona utofauti ndio huo kwamba huyu ndio Arsene Wenger wa Yanga. Na mimi nitakushangaa, Engineer Hersi tangia aanze kuleta makocha nchini Tanzania hajawahi kufanya umbambamba. Engineer Hersi tangia aanze kusajili wachezaji ndani ya Yanga hajawahi kufanya umbambamba. Kwa hiyo tunajitofautisha sasa baina ya wazururaji waliokwenda Uturuki na sisi tuweka kambi Kigamboni. Angalia pira inayopiga kutoka Kigamboni.
Pira maua,
Pira upendo, pira maua,
pira kama malaika.
Yaani unaambia tunaendelea kubang bang bang. Yaani sasa ile siku ya nani ya Max Day watu kuchomekea imefana.
Kama umeona, hebu onyesha.
Kama hivi. Kama vile unaona.
Shangilia. Sisi watu wa Yanga hatuna maneno. Sisi watu wa Yanga tunafanya vitendo kuanzia nje mpaka ndani. Unavyoona hiyo watu wote wamekuja kutoka sehemu tofauti tofauti. Hivi hapo kuna mtu kutoka Mombasa. Katoka Mombasa toka jana. Kalala njiani anakuja kushangilia Dar es Salaam Young Africans. Ni timu kubwa, ni timu ya kwanza kuvaa viatu, ni timu ya kwanza kuanzishwa, ni timu ya kwanza kupiga pira maua, pira malaika. Sababu tu bila Yanga, bila ni uchafu. Tunaita pira malaika. Ukisema pira malaika, pira inawaka. Wenyewe vitu vyote umeona. Kuanzia fullback mpaka winga mpaka midfield, yoyote anashinda. Sisi hatutegemei striker.
Bwana, utofauti wa Max Nzengeli na Fabrice Ngoma. Unauona?
Hebu niombe radhi kwanza bwana. Utamfanishaje na Max Nzengeli na Fabri huyo ngoma si ngoma ya Kizaramo, si ya mdundiko, si ya wapi, si ya Kihehe. Bwana, hebu tuombeni radhi kwanza.
Labda kama kiasi.
Yanga hii huwezi kufananisha na timu yoyote nchini Tanzania. Hivi Azam aliocheza si uwanja huu, lakini unaona nimempigia hapa hapa. Yule mwingine mzururaji bado hajacheza ujue. Max Nzengeli huwezi kumfananisha na wazururaji bwana. Wapanda bimbinyiko kumfananisha na Max Nzengeli. Hebu tuombeni radhi kwanza jamani. Huwezi kunifananisha mimi sijui ngoma ya wapi kwanza? Ngoma ya wapi kwanza?
Wenye unamfananisha Ngoma
Na nani na Max Nzengeli?
Max Nzengeli.
Tuombeni bwana. Huwezi kufananisha kande na ubaba bwana. Vipi bwana? Huwezi kufananisha kande na ubaba. Wewe huwezi kufananisha kande na ubaba bwana.
Mjomba.
Tuombeni radhi bwana. Hii Yanga pilau ndio maana nimekwambia, yani hapa, yani hili linaitwa pira udakudaku mwana ukome, pira burudani, pira kukae. Hili pira linaitwa tunaendelea, yani hapa huu ni mtoli, nyama bado. Hili bado ni mtoli, bado nyama. Sasa tukifika kwenye nyama unafikiri itakuwaje ndugu yangu? Tuombeni radhi bwana. Sasa hivi wana Yanga wote tunajiwinda kwenda Sudani. Kule kuna vita kule. Sasa kama kuna vita baba, mimi tayari nishajikoki na mashine. Nimeshajikoki na hata ushi nilienda na mashine kama hii akaniogopa. Kwa hiyo na yule Nani yule? Nani alioingia kwenye mfumo yule? Manake kama.